Mungu, mbona unataka kunipeleka mahali ambapo sikuwepo? Ila ni kwa faida ya wana wa Mungu, ni kwa faida ya wana. Angalia Walawi sura ya 17 mstari wa 8.
Walawi sura ya 17 mstari wa 8. Anasema, nawe utawaambia, mtu awaye yote katika nyumba ya Israeli au miongoni mwa wageni wanaokaa nao, atoaye sadaka ya kuteketezwa au dhabihu, wala haileti mlangoni
Nawe utawaambia mtu awaye yote katika nyumba ya Israeli au miongoni mwa wageni wanaokaa nao, atoaye sadaka ya kuteketezwa au dhabihu, wala haileti mlangoni pa hema ya kukutania, ili aisogeze kwa Bwana, basi mtu huyo atatengwa na Bwana, atatengwa na ndugu zake.
ya kukutania, ili aisogeze kwa Bwana, basi mtu huyo atatengwa na
Maana yake ukitengwa na ndugu zako, sikiliza, mtu yoyote aliyechukua sadaka kwa jina lako au kwa namna yoyote, kupitia nyota yako, kupitia mikono yako, kupitia nywele zako, wamama mnaoendaga kusuka huko saluni, aisee, chunga, chungeni sana. Hao watu wenye saluni wana mambo yao, wana vitu vyao wanavyofanyaga. Ukienda jioni, wakati anafagia fagia zile nywele, akitoka hapo anazipeleka kwa mganga wa kienyeji. Ghafla unashangaa kichwa kinakuuma, ghafla unashangaa unaanza kupoteza kumbukumbu, ghafla unashangaa vitu vyako ukifanya haviendi, lakini ubanduki kwenye ile saluni. Namna yako ya kuomba inaondoka. Sikiliza, acha nikuambieni, yes, mnajua kusonga nywele tu, lakini hamjui madhara. Hao watu wenye saluni wana siri kubwa, wana siri kubwa. Na siku hizi mmeanza tena na kitu cha ajabu, mnakatiwa mpaka kucha wa mama. Mmekuwa wavivu hata kukata kucha. Unakaa eti mwanamke mke wa mtu unakatwa kucha eti. Anasugua na kucha. Wale wakataji mzee. Anapeleka wapi hizo kucha?
Mpaka uso baba.
Ah, shauri lenu. Wewe unaenda kumshika mtu, anaenda kushika uso wako eti anakufanyia scrubbing. Anakufanyia scrubbing. Anaondoka na nyota yako, chunga. Mimi mzee unifanyie scrubbing hata siku moja. Wacha nibaki na uso langu hivyo hivyo hata kama nikiota mapema ila kwangu. Huyo uniondokea na nyota yangu, watu wajanja. Watu wajanja wanaondoka na nyota zenu. Wanaondoka na vibali vyenu. Sasa baba, sasa baba. Sasa baba, sasa baba. Achana na hiyo biashara. Huo urembo una gharama. Huo urembo una gharama. Nakuambia asomaye na afahamu. Sikiliza, hakuna barabara yoyote ndefu isiyokuwa na kona, isiyokuwa. Hakuna mrembo yoyote asiyekuwa na kasoro. Katikati ya kasoro hizo hizo ndio adui anapitia humo humo anakuondolea. Oh, nasema nimependeza. Oh, umependeza. Twende. Mwisho wa mambo hayo. Daniel anasema, nikasema, ah Bwana, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Utakuwa na za kwetu.
Hebu Mungu atusaidie. Mimi nazungumza hapa, mnaweza mkadhani ni mchezo, lakini adui anatutafuta kwa namna yoyote na kwa gharama yote. Fikiria huyu mtu amekaa kwenye mto anaapa milele na milele kwa nyakati tatu na nusu wakati. Usifanye mchezo. Sasa huyo mtu ndio amepewa nafasi ya kukutafuta, ya kukuwinda. Ukiingia saluni anaye. Ukikaa vibaya mzee, huna macho ya rohoni. Wewe nenda ukapeane nao mikono tu. Mimi sijui. Adui ana mbinu nyingi za kukuondolea uhalisia sura ya Mungu. Angalia kitabu cha Mungu wangu nisaidie ili nitoke hapo. Ufunuo 12:14 mpaka 17.
Ufunuo 12:14 mpaka 17.
Ndio.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai, yule mkubwa, Ili aruke, aende zake nyikani, hata mahali pake ambapo alishwapo, kwa wakati, na nyakati, na nusu wakati, Mbali na nyoka huyo.
ya tai yule mkubwa, Ili aruke, aende zake nyikani, hata mahali pake, hapo alishwapo, kwa wakati, na nyakati, na nusu wakati, mbali na nyoka huyo.
Sikiliza, naomba Mungu akupe hekima, ujitenge na maadui zako, ujitenge na kila aina ya roho ambayo inaweza ikakutenga na Mungu wako, inaweza kukuondolea uhalisia sura ya Mungu katikati ya maisha yako. Huyu mama akapewa nafasi, akapewa mabawa, lakini pamoja na kupewa mabawa, yule nyoka hakumwacha, alimfuatilia. Soma.
15. Nyoka akatoa katika kinywa chake,
Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke.
nyuma ya huyo mwanamke,
Yaani maana ameshaanza kuruka, lakini bado nyoka anatoa katika kinywa chake nini?
Maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule.
Maji kama mto, amfanye kuchukuliwa Na mto ule.
Nchi ikamsaidia mwanamke, Nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake.
Nchi ikamsaidia yule mwanamke. Nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyetoa yule joka Katika kinywa chake. Sikiliza, kila roho yoyote iliyotumwa kukutenga wewe na Mungu wako, oh, Mungu ainue uweza na nguvu yake ili akaiharibu, ili akaiteketeze, ili akaiangamize, ili akaifishe. Kila roho, kila roho inatokana na uganga, inatokana na uchawi, inatokana na manuizo, inatokana na matamko, inatokana na maneno. Manake hakuna mchawi yoyote anayefanya vitu bila maneno. Lazima atamke, lazima anuizie, iwe kwa sadaka, iwe kwa namna ya vitu vya kuchoma, au kwa namna ya vitu vya kuingiziwa, iwe ni kwa namna ya chakula, iwe ni kwa namna ya ndoto. Ziko namna tofauti tofauti wenzetu wanatumia, au kwa namna ya kukanyagishwa. Wewe hujawahi kujua, unatembea tu, unaishi tu, lakini wenzako wanatengeneza mikakati. Biblia inasema akatoa nyuma yake kitu kama mto, ili wachukuliwe na ule mto, lakini Mungu akafanya msaada. Sikiliza, huyu Mungu ambaye tumeunganishwa pamoja na yeye atafanya msaada kwa ajili yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Aha, angalia kama mchezo vile. Funuo 13. Zamani mtoke hapo.
Hadi 6.
Ndio.
Naye akapewa kinywa cha kunena
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
maneno makuu ya makufuru, Akapewa uwezo kufanya kazi yake miezi 40 na miwili.
Akapewa uwezo kufanya kazi yake kwa miezi 40 Na miwili. Miezi mingapi?
42.
Aha. Miaka 3 na nusu. Amepewa makufuru, amepewa kunena makufuru kinyume. Twende.
Akafunua kinywa chake, amtukane Mungu, na kulitukana jina lake, na maskani yake, na hao nao wakao mbinguni.
Akafunua kinywa chake, amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, Na hao wakao mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, shetani haogopi, amepewa mamlaka na ile mamlaka yake anaitumia ipasavyo. Je, sisi wana wa Mungu mamlaka tuliyopewa tunaitumiaje? Lengo lake ni kuhakikisha ya kwamba hatuna kitu cha kumnyanyasa adui, hatuna ile mamlaka ya kumnyanyasa adui, lakini yeye anayo mamlaka ya kutunyanyasa sisi. Angalia mamlaka aliyopewa, anaweza kumkufuru Mungu. Na saa nyingine ndio maana mtu anaweza kukwambia yuko wapi Mungu wako wewe ambaye ni mtakatifu? Hivi wewe unajisikiaje wakisema hivi? Unajisikia vibaya? Hebu fikiria wana wa giza. Asha, hakuna kitu kinachoniumaka kama hicho. Na nilimwambia Mungu, nikamwambia Mungu, sikiliza, sitaki Mungu wa namna hiyo. Sitaki maisha ya namna hiyo. Ambia Mungu acha. Hivi wewe wana wa giza wako bora kuliko sisi wana wa nuru. Yaani angalia, shetani anasimama anamkufuru Mungu, lakini anawatukana mpaka watakatifu, watu walioko mbinguni. Nini kinachotafutwa? Ni kukudhoofisha na kukutenga na Mungu wako. Wengine wamekata tamaa, wameenda kwa waganga wa kienyeji.
Maneno ya makufuru. Wameambiwa huyo Mungu wenu hawezi. Huyo Mungu wenu hawezi kuokoa. Nani aliwadanganya? Mwambie anaweza kuokoa. Mwambie ana nguvu. Mwambie ana uwezo wa kuinua. Mwambie ana uwezo wa kuponya. Mwambie ana uwezo wa kufungua. Mwambie ana uwezo wa kutenda. Sikiliza, wao wanatamka maneno ya makufuru. Hata walioko mbinguni wanatukana. Hata kama walioko mbinguni wanatukana, wewe ulioko duniani watakuacha? Soma Biblia yako. Hebu rudia huo mstari. Sijui kama umesikia vizuri. Hii injili sasa. Soma wa sita.
Sita. Akafunua kinywa chake.
Akafunua kinywa chake.
Amtukane Mungu.
Amtukane Mungu.
Na kulitukana jina lake.
Na kulitukana jina lake.
Na maskani yake.
Na maskani yake. Maana mpaka maskani ya Mungu inatukana.
Nao
Wewe unafikiri maskani ya Mungu ni nani? Nyimbo za Wakristo leo zinatukanwa. Hazina. Sasa kama hata kuku tu ya kienyeji huna. Wacha gari. Kuku tu ya kienyeji huna. Kwa nini wasikutukane? Hoteli zote zilizoko mjini leo ni za kina nani? Migahawa yote ni ya kina nani? Yaani sisi Wakristo hata kuuza uji tu. Sikiliza na kwa hasira. Hebu nenda ukatengeneze hata uji. Pika uji alafu kifuke vizuri, vaa vizuri, tembeza alafu uone wewe utauza kuliko hata wao. Alafu yule dada kwa nini ampigie simu hapatikani? Alafu ni Mkristo wenu eti. Alitokaga kwetu. Alikuwa na mama mkwe mchawi. Mchawi. Yaani hana kitu, tukamwombea. Akaanza na chupa za chai. Alianza na chupa ya uji, chupa moja ya vikombe nani, anatoka naye, anaenda anauza, ikaongezeka chupa, ikaongezeka chupa, akaanza kupika na chapati, akatoka hapo. Sasa hivi anapika makande, makande anauza ndoo mbili za lita 40. Sasa kuna mmoja akainuka, mtu mmoja huko anasema ameaga kwao. Ilikuwa wakati tulikuwa mmoja, sio ulikuwepo? Ulikuwepo? Yule amemtishia. Sasa alikuwa hauzi. Akanijia, alafu amepigwa na ugonjwa wa mapafu. Nikamwambia wewe, tunarudisha kwa aliyeutuma huo ugonjwa wa mapafu. Mungu wetu hatatukanwa. Maskani ya Mungu wetu haitatukanwa. Maana maskani ya Mungu ni sisi. Mungu amesema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Sikiliza, yule mama alishuta makande akawa anauza 500, yule anauza 1000. Hakuna mtu anayekuja. Nikamwambia sikiliza, atauza 500, sisi tutauza 1000 na tutauza. Baada ya kumfungua alipoenda akauza lita 20 na ni lita 40. Amemaliza za kwake, ndio watu wanaenda kwake. Aambia wewe ni mchawi, akamwambia sawa. Wakati huo alikuwa anamtukana, sasa ana adabu. Hatuwezi kuweka biashara na wana wa giza, wao wauze alafu sisi ya kwetu tusiuze. Lazima sisi tuuze alafu wao wapatie, na saa nyingine wasiuze kabisa, na saa nyingine warudi nazo, na saa nyingine warudi navyo. Sikiliza, oh, nenda nakupa roho sasa, nenda ukafanye. Yaani sikiliza baba, sio tu wale nani, tafuta, nenda ukafungue duka lingine la dawa na kwako litauza kuliko. Nataka nikwambie haiwezekani. Baada ya nasema baada ya hii semina, nenda ukafanye kila unachotaka, alafu uje uniambie. Kafanye, ukipika uji peleka pale. Yaani wewe vaa na apron yako, imba na wimbo na pambio. Wewe unategemea uende ukaajiriwe, afanyaye kazi ya mshahara ana huzuni nyingi. Nchi itavunjika vipande vingi. Waliokuwepo Jumapili tulisoma huo mstari, sio mimi, ni Biblia. Sasa usikubali uwe tu wewe mtu wa kuajiriwa, na wewe ajiri. Na wewe ajiri. Fungua kampuni yako. Anza hata kama ni kikombe kimoja cha uji. Kesho na kesho kutwa utaitwa. Je, sijui utaandika Porridge Company. Usifanye mchezo. Maanake utakuwa Hesabu. Mama, kesho na kesho kutwa wewe ndio unawakopesha watu. Nimekuambia utakopesha watu, sio wewe utakopa. Na kama umeajiriwa unaachana na kazi yao. Hivi kama mimi kwa wiki au kwa mwezi unatengeneza milioni 2 au milioni 3 ambayo haina kodi, serikali haijakuona. Hata watakuja kutoza kodi ya uji. Ujue. Haleluya. Najua kuna vitu vingine yani mama mkwe amemfukuza na katoto ambako amezaa na mtoto wake. Na bahati mbaya yule mtoto wake mpaka leo hajapata tena mtoto, ni kale kale cha kiume. Tukaanza kuomba naye. Mungu akampa mtaji, akafungua kuanza kupika uji. Akaenda amepanga chumba chake, anakopesha. Ndugu zake wanamwambia tusaidie. Nataka mmoja anachukua mtaji wa 150,000, akaenda akafungua belo la mtumba. Ni mtaji amechukua kwake. Mtu ambaye alikuwa hana chochote. Yeye alikuwa ni mtu wa kuombaomba, lakini Yesu alimuinua. Leo nataka nikwambie, ana mpaka wafanyakazi, ana binti wa kazi. Inashindikana kwako? Hebu nenda ukafanye. Haleluya. Pointi namba 2. Hii siwezi kuimaliza leo kwa sababu muda wetu umeenda, ili nifanye maombi. Unajua na leo tumekuwa hapa toka asubuhi mpaka sasa. Kuharibu vitu vya thamani ulivyopewa ndani yako kama mtaji. Sikiliza, madhara yatokanayo na viashiria na mashauri ya vikao vinavyokaliwa dhidi yako. Madhara ya pili ni kuharibu vitu vya thamani ulivyopewa ndani yako kama mtaji. Kuharibu vitu vya thamani ulivyopewa ndani yako kama mtaji. Najua Wakristo wengi hawajui kama wana vitu vya thamani ndani yao walivyopewa kama mtaji, na tutaviona hivyo vitu. Bwana asifiwe. Kuharibu vitu vya thamani ulivyopewa ndani yako kama mtaji. Angalia kitabu cha Luka 11:21, 22. Nadhani tukishamaliza hiyo tutainuka tuombe.
Luka 11:21, 22. Andika anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama.
alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anye silaha zote alizokuwa akizitegemea na kugawanya mateka yake.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zote alizokuwa nazo akizitegemea na kugawanya mateka yake. Sikiliza, adui anafanya mbinu ya kukunyang'anya vitu vya thamani ulivyopewa kama mtaji. Sasa akikugundua ya kwamba una nguvu, hawezi kuchukua. Lakini kwa kuwa Wakristo wengi leo hawana nguvu, hawana ile mamlaka ya kumnyanyasa shetani, shetani akija anawasambaratisha, anachukua vitu vyake, anachukua vitu vyao vya thamani, anateka mateka. Kwa hiyo leo Wakristo wengi wamefanyika mateka. Kwa nini? Kwa sababu adui amewazidi. Alipomzidi ujanja Adamu na Eva, aliwafanya mateka. Alipopata chansi kwa Ayubu, alimnyanyasa, hujawahi kuona. Hata leo anajaribu kuangalia hivi huyu mtu ana nguvu gani. Siku moja niliwahi kusafiri, nikaenda sehemu moja hapa Iringa hapa, sehemu moja anaita Mtwivila. Jioni nimefika, mbona umefanya? Nimefika na pale ndipo alikozaliwa, nilikochukulia mke.
Katibu anacheka. Pale nilikabidhiwa na mchungaji aliyenikabidhi hayupo, alishafariki. Dada mmoja hivi. Alikuwa sio anatoka na siri fulani kama ya Manyara Manyara. Sawa? Wakati huo alikuwa mchungaji mmoja mfupi, wakati huo alikuwa likizo. Sasa yule dada alikuwa mchungaji msaidizi. Sasa angalia. Niliitwa pale kwenye huduma. Siku nimeenda siku ya kwanza. Wakanipokea, wakaniingiza kwenye nyumba ya mchungaji. Nyumba ile ya mchungaji upande mmoja alikuwa anakaa mchungaji mmoja na upande mmoja ndio hiyo walikuwa wanakamilisha. Kama ikitokea mchungaji wa pili au anakaa. Sasa angalia kilichotokea. Kumbe mle ndani kulikuwa na panya, lakini sio panya, ni watu. Ni sikiliza, mchungaji ameshahangaika huko, hajawahi kuona nani. Sasa usiku mimi nimekaa nikasoma neno mpaka saa 6 kama na dakika 5. Nikafanya maombi, nikalala. Saa 9 nimeamka, nikapiga maombi, nikapiga maombi. Niinuke niwashe umeme ili nianze kufanya maandalizi ya ibada. Huu taa haziwaki. Aliyezima taa ni mimi. Kumbe wale panya watu wamezunguka huko, wakaenda wakakata nyaya. Zimekatwa sehemu, ni nyaya ngumu, zimekatwa sehemu tatu tofauti. Sasa wamezunguka, wameenda mahali ambapo wameunganisha, hakuna. Wameenda tena sehemu nyingine, wakaanza kupita huko juu ya dari, wakakuta pamekatwa, wakaunganisha, hakuna umeme. Wakakuta tena mahali pengine wakaunganisha. Kaambia, nyie hamjui, hamnifahamu. Nilipofika ibadani cha kwanza, nikawaambia jamani, nashukuru nimekuja. Na mmekuja mkanipokea. Nashukuru kwa kunipokea. Ila wako wahuni ambao na wenyewe wako humu humu na wengine tunao. Wamekuja wamenipokea usiku, wamefanya uhuni. Sasa natangaza ama zao ama zangu, hazijawahi kuwa ama zangu, kitaeleweka kati ya mimi na wao. Na kueleza kati yangu na za kwangu na za kwenu, tutaona. Usiku ilikuwa ni mzee, mbwa zinaanza kule zinashuka. Baada ya hapo kwisha. Kwisha. Semina ilikuwa na watu haijawahi tokea. Kanisani watu walikaa mpaka nje. Watu walifunguliwa, hujawahi kuona. Ninachotaka kukwambia nini? Wakija kwako, wakikuta huna nguvu, wanakuteka, wanagawanya nyara. Mimi hawa ni ndugu zangu. Yaani niseme hakuna mahali ambapo kuna uhuni kama Iringa. Sema ukweli katibu. Yaani kuna uchawi ambao ni wa kijinga, hata hakuna mahali ambapo panafikia. Na ukienda kichwa kichwa wanakukata kichwa. Mimi sisemi uongo. Wenyeji waulize wenyeji. Na ni mkoa ambao huwa hausemwi, lakini ni wa kijinga. Wakati huo sasa wa hiyo kulikuwa na kesi. Maana mchungaji alikuwa amepelekwa pale alipigwa. Akaenda akalazwa ICU zaidi ya miezi 3. Alikuwa anaomba, ni mwombaji, wakamnyosha. Alitolewa, alienda kutokea na ni Muhimbili. Mpaka leo hajawahi kukaa vizuri. Nilikuja kumwombea, ndio ile roho ikamwachia. Sikiliza. Sikiliza. Hata leo wahuni wapo. Kulikuwa na kesi wakati huo wanapatanisha. Kuna dada alikuwa ameolewa, kaachika kwa mume wake. Sasa kumbe usiku alikuwa anaondoka kichawi. Kila akiondoka mwanaume anahisi lakini hajui. Akishuka usiku mwenzake hayupo. Karibia kuna pambazuka, huyu hapa. Kulikuwa anasema nilikuwepo. Sasa siku moja mzee hivi Dar es Salaam akamwambia, wewe ni mchawi.
Kanisa wakamwita, Bwana njoo, ili waende wakamuonye. Wewe aliitwa yeye, akaitwa na mdogo wake, akaitwa na mama yake. Akamwambia mama yake, ukienda kwenye hicho kikao na mama yake, kwa sababu si mshirika, hakwenda. Sasa mdogo mtu yeye hajui kwamba dada yake ni lichawi, yeye anasikia tu na mama yake. Akaenda kwenye kile kikao, yeye alichomwambia mama yake, mwambie mwanao aache kufuatilia fuatilia mambo yangu, aache afuatilie mambo yake. Huyo mdogo wake ni mwalimu. Ameenda kwenye kikao, amerudi, chumba chake amefunga, ufunguo wake anao, nguo zake amefungia kabatini, anao ufunguo. Alikuja kukuta zimetapakazwa kinyesi zote, ziko kwenye kabatini na zimefungiwa. Chumbani kwake kote pametapakazwa kinyesi na pamefungwa. Akakutana na hodi na anaambiwa, usiendelee kufuatilia mambo yangu, nitakufanya kibaya zaidi ya hicho. Fikiria ni dada yako. Kabisa amefika akakuta, yaani umeingia ndani kwako unakuta